Ishina lyandi ninebo Kachitayi, njikala ku Zambia.
Tanzania walibomoa wamemaliza, sasa Wazambia tunabomoa na
Tanzania balibongola balipwisha na ku Zambia nabamba ukubongola balipwisha. Ine ifyo mbwenepo yani nababongola futi abantu abengi abalekala mu Tanzania naba mu Zambia balekulila mu Zambia, so mu Zambia mulemoneka bwino na mwena pantu kale mwali umwafiko, umwalemoneka umwafiko mumbi nabachinja.
Ninachokiona wakibomoa pande zote mbili. Ikionekana Zambia ilipoishia na Tanzania ilipoishia, mpakani pataonekana vizuri sana.
Naitwa Amina, mkazi wa Tanzania. Kikweli tumebomoa, hasara kwa kwetu zipo, kwa serikali ipo, ila baadaye kutangamaa, ulinzi utaimarika, ndio kutakuwa vizuri. Yaani jinsi walivyoweka mpaka, maanake hata kipindi kile mpaka ndio mpaka ulikuwa mdogo, lakini kwa saizi mpaka angalau umeonekana ni mpaka, hata ulinzi utakuwepo.
Kwa jina mimi naitwa David Morris. Kwa kweli mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo ndani katika mji wa Tunduma upande wa Zambia. Hususan mimi kwa jinsi ninavyoona ni kwamba ni serikali ya Zambia pamoja na Tanzania katika muungano wao walivyokusudia jinsi ya kurekebisha mazingira ya mpaka, tena ulinzi utaimarika mkubwa zaidi, kwa sababu nafasi hii ya kutoka upande wa Tanzania na Zambia kwa kweli na hakika kwamba ulinzi utakuwa ni sababu hata bidhaa zetu sisi wenyewe tulikuwa tukiziacha hapa, kwa kweli zilikuwa zinatuathiri. Unakuta kibanda sometimes wamebomoa, wamechukua, wameiba vitu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.